Rekodi hiyo sitoichukua.
Peleka maiki rekodi ujue. Na rekodi ujue, peleka maiki.
Ya kwetu.
Eh.
Unamfahamu vipi?
Lady Jaydee namfahamu kupitia nyimbo zake tangu nikiwa binti mdogo, wakati nasoma sekondari nimekuwa nikimpenda sana Lady Jaydee. Kwa hiyo nikasema kwenye miaka 20 ya Lady Jaydee nije na mimi nimuunge mkono, kwa sababu nyimbo zake nyingi nazipenda sana, hasa wimbo wake ule wa Binti ulikuwa unanikosha sana enzi hizo. Kwa hiyo nikasema nije kumuunga mkono Lady Jaydee na ninafurahia kazi yake, anafanya vizuri, ni kati ya wanawake ambao wamekaa kwenye game kwa muda mrefu.
Umekuwa ni mmoja kati ya watangazaji ambao wanapata challenge sana Twitter. Hizi umekuwa ukizipokeaje? Wapo?
Unajua mafanikio huwa yanakuja na changamoto, lakini vile vile sioni kama ni changamoto sana. Naona ni kwamba ni mashabiki, nimeingia kwenye tasnia ya kutangaza na wamenipokea vizuri. Kwa hiyo naona ni heri kwamba watu wakikupokea vizuri, watu wakatazama kituo ambacho unafanyia kazi, ni jambo zuri. Kwa hiyo nashukuru kwa upande mwingine, lakini ni changamoto vile vile za kikazi.
Hapo hapo unazungumziaje picha yako kulinganishwa na mtangazaji mwingine kwa uzuri, nikiwa na maana kwa muonekano kwamba Eliza na mtu fulani, nani mzuri kati yao? Hii unaipokeaje?
Huwa siamini sana kwenye mambo hayo ya kulinganishana, hasa kwenye masuala ya uzuri, lakini kama wakiamua wamefanya hivyo, sioni kama ni swala baya. Sioni kama ni swala baya, lakini kwenye swala la kulinganisha mambo ya uzuri, angalau ukilinganishwa kwamba utendaji wa kazi mzuri, huyu na huyu nani anafanya kazi nzuri, hiyo inakuwa inafurahisha zaidi, lakini pia sioni pia kama ni swala baya.
Unakuta kwenye mitandao labda kuna kitu kimetokea alafu watu wanakuwa wanajadili vitu personal zaidi kuliko kazi. Hii wewe unajisikiaje ukisoma comment zile ambazo unakuta watu wanakujadili?
Kwa kweli sio kitu ambacho huwa kinanivutia sana. Napenda mara nyingi mtu ajadiliwe kutokana na kazi ambayo anaifanya. Kama mimi nafanya taaluma hii ya utangazaji, basi nijadiliwe kama nimefanya vizuri kwenye taaluma hii, pale ambako nimekosea kwenye hii taaluma. Yaani yawe ni masuala hayo ya kitaaluma zaidi ama ya career zaidi kuliko masuala yale ambayo ni binafsi. Maana kwenye masuala binafsi wakati mwingine watu wanaibua vitu ambavyo saa nyingine sio vitu vya ukweli.
Obvious unafanya vizuri kwenye Aridhio. Ofa labda za media tofauti tofauti.
Ofa zimetokea kwa kweli, namshukuru Mungu, ofa zimetokea, lakini naona bado nahitaji kukua na shirika la utangazaji Tanzania. Kwa hiyo nimeona bado niendelee kubakia TBC, labda zikitokea ofa za nje za kimataifa zaidi.
Abongo?
Kwa hapa Bongo ofa ndo zinatokea kwa hapa Bongo, ndo nasema zikitokea fursa za kimataifa nje ya Bongo.
Yaani huwezi kufanya kazi Tanzania?
No, naweza kufanya kazi Tanzania, lakini kwa sasa natamani niendelee kukua kwanza nikiwa na shirika la utangazaji Tanzania.
Kwa baadaye plani zako pia ni kuhama TBC?
Kwa sasa sina plani yoyote ya kuhama TBC kwa muda huu tunaoongea hivi sasa. Labda huko baadaye siwezi kujua, lakini zikitokea fursa za kimataifa, vyombo vikubwa vya habari vya nje ya nchi, kwa kweli hapo nitaliangalia.
Mara nyingi unakuta labda umefanya habari muda mrefu tangu huko kituo cha Mlimani. Sasa inatokea kwamba ile njia yako ya kupata mafanikio ulipokeaje baada ya kuona kumbe nachokifanya watu wanakiona? First time ulikuwa unaonaje?
Kwa kweli hamna jambo zuri kama unafanya kitu alafu watu wakakipokea vizuri. Kama TBC tulivyokuja na Aridhio, watu wakatupokea vizuri na wakatufahamu, hata sisi watangazaji wakavutiwa na kazi ambayo tunafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakufurahisha, lakini pia kinakupa changamoto ya kutaka kufanya kazi zaidi ili kuonyesha uwezo wako zaidi. Sio kwamba ni muonekano tu ule wanaoona, lakini kwamba kuna kitu kingine ambacho unacho ambacho unaweza kwenda kuwapa jamii.
Asante.
Shukrani sana.
Subiri upige picha kidogo. Piga picha.
Mzee wa Mikito Nunu.